Maridadi zaidi nikiwa ni DJ Hero mwenyewe kwenye mitambo hapa toka pande za Boma, nikiwa na kuandalia bonge la season mpya kabisa ili hapa.
愚かな女。
Anasema binadamu wapuuze. Naona hatimaye tunaona mng'ata binti huyu, anaonekana mtu huyu mwenye asili ya vampire anaweza kumng'ata binti huyu. Hatimaye tunaona anasema kwamba unajua binadamu wanaendeshwa na hisia mbalimbali kutokana na wao wanavyoishi, lakini binadamu ni wajinga kutokana hawajui wanaishi kwa sababu gani.
罪な感情に支配され、己の愚かさを知らないたちの人間は我々
Kwetu sisi binadamu ni chakula, na sehemu yetu dunia ni sehemu yetu ya mawindo. Maana yake alikuwa anamaanisha kwamba vampire duniani ni sehemu ya mawindo yao. Ni mwanzo mwanzo wa moto mpya kabisa, na tunaona kwamba pale mwezi ulikuwa ni full moon, maana yake huyu si mwingine ni vampire. Ebana, usikose bonge la filamu ili hapa inayoanza kabisa mwanzo mwanzo. Kuna kijana mmoja tunaona anaweza kuingia kwenye shule hapa akiwa amevalia mavazi meusi, alafu anaingia kwenye darasa ambacho ni kidato cha pili, ambapo madarasani humo kuna watu wengi wakiwa wanafunzi wakiwa kwenye mishe tofauti tofauti. Alipokuwa akiangalia, tunaona kuna binti mmoja aliweza kumuona ambaye anaonekana binti huyu alipatwa na hisia baada ya kugeuka, na alimuona kijana mmoja handsome sana ambaye ameweza kutulia hapa. Lakini kijana mmoja akawa ameweza kumpiga picha yule kijana. Unaona eh? Kuwa makini hapo. Ghafla mwalimu alikuja akamwambia, haya wote mkae kimya, sasa ni wakati wa darasani. Binti kugeuka kuweza kumuona yule mtu, akamwambia mbona umesahau kazi yako, wasalimie. Basi darasa likasimama kutoa salamu kwa mwalimu.
先生、今そこに。
Akasema mwalimu, niliona kuna kijana mmoja ambaye hajulikani alikuwa pale. Jamaa akasema anaota nini? Kwa mwalimu akabidi atoke mbio kwenda kuangalia. Na kweli akupita pale hakuweza kuona chochote.
の人じゃなくて、なんかこう綺麗な感じの。
Akamwambia hakuna mtu hapa. Akasema alikuwa pale lakini nilimuona. Kaambia acha kuota mchana wewe.
確かに。
Akasema kweli alikuwa pale. Jamaa akasema nini nimpiga picha. Akasema hapo simu haziruhusiwi hapo, umetoa wapi?
現象だ。
Hebu tuone hiyo picha. Jamaa kuangalia, jamaa mwenyewe haonekana aliyepigwa picha. Akasema ah, huyo ni mimi bwana. Lakini Aminu Samia alimpiga picha kabisa yule bwana, lakini yule bwana sio mtu wa kawaida. Yule kijana alionekana. Kijana mwenyewe huyu huko ameshasepa, yuko mtaani sasa hizi. Ambaye kijana huyo anaonekana kama amevaa koti jeusi anatembea ndani ya mtaa. Hatujui kijana huyu ni nani na amekuja huko sababu gani na anafanya nini. Ghafla alimulikwa na mwanga mmoja wa gari. Yeye alijisikia vibaya sana. Huenda na kijana huyu naye ana asili ya vampire. Unaona? Ana asili ya vampire ndani yake. Huenda inatakuwa hivyo. Tusonge mbele na season mpya kabisa ile hapa. Leo letu na DJ Hero, filamu ya season moja kali la Kijapani. Unaona? Ambaye inaitwa kwa kuna DJ Hero. Mbwa alipomuona huyu bwana akaanza kubweka. Unaona eh? Mchekie hapo kwa makini mkubwa. Alipobweka huyu mama akamwambia samahani sana, naomba samahani kwa sababu mbwa wangu hakujua. Alisema tu I'm sorry. Unajua nini maana yake? Ghafla si mvua ikawa ngurumo zikaanza kutokea kumaanisha kwamba mvua inataka kuanza kunyesha. Wewe e bana, kwamba usikose bonge la season ile hapa, na leo tuko kuna DJ Hero toka pande za Boma Ng'ombe Dorcas. Ni mimi DJ Hero mpya kabisa 0742140135.
転校生？
急だけど。
Hatimaye binti alikuja kupewa taarifa kwamba kuna kijana mpya ambaye ameweza kuhamia kwenye ile eneo.
そうなんだ。なら、すぐ。
Kijana huyu ni nani? Akaambiwa kuna kijana mgeni ambaye ameweza kuingia hapa. Binti alichukua ile barua kwenda kuifungua, ghafla ukapiga mwanga mmoja mkubwa sana kama radi. Binti akaikuta amemrukia yule kijana. Sasa samahani jamani, sikujua.
ああ。
Jamani ko samahani. Oh.
今日。
Jamaa alijisikia hisia mbaya sana sababu wewe ni mwanaume na mwanamke alimwegemea.
大丈夫です。
Haya, kaambia na mwamvuli wangu unaweza kwenda nyumbani.
ありますか？
Kwa heri. Lakini jamaa alijisikia vibaya, tayari binti alishaleta mambo mengine hapa. Hatimaye aliweza kuchukua akatoka. Mvua ilianza kunyesha, lakini huyu kijana anaonekana ajali cha mvua wala nini. Yeye ameweza kuketi tu nje kabisa, hajajifunika na mwamvuli. Binti anatoka kazini, anataka kuondoka zake kwenda nyumbani. Lakini kijana akiwa amekaa pale, kuna mtu alimpitia na basikeli, pumbavu, acha kuotaota mchana. Kijana akaja anamwambia nini? Anasema tu I'm sorry. Sasa alimcheki namna iko hali macho. Si kijana alianguka pale pale chini. Mambo hayo. Unaona? Uko sawa? Afu jamaa akatambaa. Unaona? Baba, mzee. Hatimaye binti alikuja hapa.
Alipokuwa anatoka nyumbani, bahati mbaya alikuta kuna mwanafunzi mmoja amekaa kwenye ile daraja. Huyu kijana, binti alijua kijana anataka kujiua. Tafadhali usifanye hivyo, kuwa mpole. Naomba jamani, jamani, usijiue tafadhali.
まず
Mimi nakuja kukusaidia. Njoo tuongee kidogo. Sasa binti akaangalia akamwona ameweza kuumia kwenye mkono.
してる。
Kama mbona umeumia?
何か何か借りて。
Umeumia? Kama shuka mara moja.
早く病院。
Hapa tuna hospitali. Lakini binti alipomwangalia sura ya bwana huyo, alijikuta anaachia mwamvuli pale pale. Hatujui ni kwa nini. Aonekana sura anaifahamu. Binti alimuuliza, wewe ni nani? Wewe ni nani?
誰？
Kaambia, na wewe nani?
あ、私は夏。
Akasema mimi ni Natsukawa Makoto. No? Mambo hayo. Lakini kijana aliondoka, alikataa kumwambia ni nani, hatimaye aliweza kuondoka hataki shobo. Binti aliingiwa na mashaka, inaonekana mtu huyu anaweza kumfahamu. Unaona? Tutakuja kusonga mbele na botu hapa, tutajua nini kinaendelea. Kuna bwana mmoja aliokota ile mwamvuli, hatimaye akamwangalia na binti aligundua jambo. Unaona? Binti alipata mateso makali sana baada ya kuweza kugundua aliyemuona ni anamfananisha na mtu aliyekuwa muhimu sana zamani kwake. Hivyo alikumbuka kuna ile bahasha alipewa shuleni ya mwanafunzi mgeni aliweza kuhamia. Binti ilibidi aifungue usiku aweze kuiangalia mwanafunzi huyo ni nani. Alipoangalia jina hakutambua, lakini alipoangalia ile picha aligundua ni kijana ambaye alimuona muda mchache ulioweza kupita. Na yeye kumbe kijana ndio amehamia, anaitwa Koromia Ruka. No? Se. Haya bana. Naona hiyo bonge la season kabisa la Kijapani ili hapa inaletwa kwako na DJ Hero toka pande za Boma Bablai. Usikose moto hapa, ni mtangulizi wa sinema nzuri kabisa. Anajulikana kama vile bonge la picha ile hapa inajulikana kama Vampire Boy. Vampire Boy. Unaona hiyo? Wale wapenda love story baba, hii hapa ni kali.
にはトヨタとご覧のスポンサーの提供でお送りします。
Sikudanganya. Asubuhi iliweza kufuata, kuna bwana mmoja anaweza kukimbia kweli. Leo binti alikuwa na budi kuja kumtambulisha huyu kijana kuwa mwanafunzi mgeni hapo shuleni.
だって私の、ああ、いやいや、なんでもない。
Kaambia, jana nilishangazwa sana, lakini usichukulie vibaya sababu nilikuona kwenye mvua.
の中怪我してたよね。
Kaambia ulikuwa umeumia mtuone. Lakini kuangalia binti aligundua huyu jamaa hamna hata kovu mzee. Kitu limshangaza huyu bibi.
どうして？
Si ulikuwa umeumia? Ah, niachie huko.
ごめんごめん。
Kaambia samahani, samahani nimekosea, naomba nisamehe. Hataki shobo.
静かに席に。
Haya, kila mtu akae kimya leo.
みんなもう
Sema kila mtu aweze kusikia hili.
新しい。
Leo tuna madarasa mpya ameweza kuja angalia na sisi. Koromia njoo waone wenzao. Jamaa kosi akaingia mzee. Watu wote washangaa. Mimi tu silimuona. Bonge la handsome weza mimi. Jamani ni mzuri huyu.
外人？
Anaitwa Ruka. Afu anaonekana ni nje ya nchi huyu. Jamani bora naishi huyu.
自己紹介して。
Kaambiwa jitambulishe peke yako. Kimya. Kila mtu anasubiria. Oho. Kaambia ngoja tuone.
はルーマ
Anaitwa Koromianka, alikuwa anaishi Romania, sasa yuko na sisi hapa leo kuungana na sisi darasani.
初めてな
Lakini mara yake ya kwanza kuishi upande wa Japan ni mara yake wa kwanza.
どみ ん
Kwako hoyo vipi?
黒宮君のせ
Akaambia nenda kakae Koromia. Basi. Mchelewaji si ndio huyo kama kawaida yake kafika pale.
半田君。
Kaambia Handakang.
俺の黒宮君。
Akamwambia siti yangu madamu hii. Kaambia ulikuwa umechelewa. Kaambia Koromia njoo siti yako iko huko. Sasa sitaenda kumkalisha huyu bwana, ninajua kali na huyu jamaa hapendi jua. Unaona?
まあプラネはず
Huyu kijana sio kawaida. Unaona? Baada ya kumkalisha pale alipata mateso makali. Hivyo aliamua kuchukua mwamvuli akajiwekea. Oya, oneni mwamvuli. Ona, ona. Alikuwa anaunguzwa na jua ise. Na leo huyu kijana ana asili ya uvampire.
UV 日光に弱い
Unaona? Hatujajua ikoje. Kwa kule kule kwao hamna jua, tumuondoe pale. Asini kweli alikuwa anaungua kweli yani. Basi wakawa wameweza kumhamisha pale na vipindi vikaendelea, na huku kwenye kivuli ndipo alipoweza kukaa kijana huyu hapa, na akaendelea kuwa katika hali nzuri.
熱心支えられ4年生行われた。何見
Wewe tulia, angalia huku na mwangalia yule kijana wa nini. Oho.
Kaa kimya. Sasa wakaanza kupiga piga makelele. Kuna binti mmoja yuko hapa, huyu bwana anaanza kumwangalia shingo yake. Unaona? Anamwangalia kwa makini. Kwa makini. Sasa wacha muda wa mapumziko mzee, wasichana darasa lingine wagundue kuna mgeni amekuja darasani mzee. Wamekujaje kumsumbua? Bonge la Samu amekuja jamani. Naomba jina lako tu jamani. Njoo nikusaidie kuonyesha chakula kizuri. Tena kupeleke dukani. Wasichana wanamsumbua. Unaona? Wengi. Afu wacha wasikie mzee. Ni wanakuja wengi. Wala mtu anataka wewe rafiki naye, mwingine anataka hata ongee naye kidogo. Unaona? Bonge la Samu amekuja mzee. Wasichana wacha wamuone. Oho. Wewe, huyu ni wangu, lazima nipite hapa, lazima nipokee huyo. Mbele na nyuma jamaa amewekwa kati. Njia iliyoko ni chooni. Akachoma chooni chap. Oho. Na wanamsubiri mzee.
いいなあ、ここ。
Jamaa akaambia ni vizuri kuwa shule kubwa. Na alisema maneno.
言ってんだよ。
Jamaa huyo hapa.
ここで。
Kaambiwa.